Your ladies and gentlemen, exposinga yet with another one. Explosive as usual. I want you to read the title of what you're seeing on your screen. Commentator 254 recovers a stolen camera taken during Majembe versus Mbafu boxing match. Actually, it was not taken, it was stolen. Okay? And on the other side, Pritty Vishy involved in another bike accident on Thika Highway after skirts get caught in the tire. Now, the two scenarios is what I want us to share so that uelewe why I do fight crime so much. Because anytime you actually doing criminal activities to other fellas, my friend, you are costing them a lot of pains, a lot of losses, and trust me, this might get up with you if you are on the side of being a criminal. So wacha tuanze na story ya commentator and we know what happened actually, okay? And who did this? Yes guys, so on the eve of Majembe versus Mbavu Destroyer, hiyo eve, maze commentator amefika pale, amejituma, ako na kamera zake, ako na microphone zake, anataka kufanya nini? Anataka kustream ndio atafute mkate wake wa kila siku, kwa sababu at the end of the day ameacha mkia refu ya family members yenye ina look up to him na wanamtegemea. Alafu pumbavu from nowhere inafanya kijana hawezi stream video, kamera zimepotea, kamera zake zote zimeenda, amebaki na simu imeisha betri. Inabidi andike pale kwa status, walai nimeibiwa simu ya, nimeibiwa kamera zangu na hizi vitu ni over 100,000. Huyu mtu amenirudisha nyuma mbaya sana, na King'ori imechukua mzigo imeenda nayo. Sasa kijana hakuweza kustream hizi live, ilikuwa nisaidie na clip niweke, nisaidie na clip niweke. Why would you put a fellow youth hapa in that scenario? Hawezi ka stream, alafu ng'ombe hii unasema Ruto ni mwizi. Anyway, let me show you the guy who actually put commentator in that very position that specific day. So hii kinyangalika unaona on the right, hii imepose na vidole hapa. This is the very kinyangalika ilikuwa imeiba the camera you can see there, and of course the wireless microphone za commentator. Hii kinyangalika camera is over 100,000 together na hizi tools plus the lens, alafu pumbavu ilikuwa inaenda kuuza 8,000. You can imagine 8,000. Labda unaweza sema haya ni maneno yangu. I want you to hear wale watu ambao waliweza kurecover hizi stuff, wakamletea commentator, wakamwambia niaje bro, kama hivi mazee tumepata tools zako. Hizi zinakaa ni tools zako, kama ucheki kama ni zako, fiti basi. And remember kijana alikuwa analia nini? Alikuwa anasema mazee, zile project ziko ndani ya hiyo kamera. Brother, hata ungeniachia tu project useme umeenda nazo, mimi ni editing nikijipanga nifanye nini, ninunue kama nje ingine, lakini umeenda na kila kitu mazee. Aka ni kamuzi, aka kijana unaona kamevaa jeans jacket ya blue, ni kamuzi, ni kamtu kapumbavu sana. Mkiona pale sambaza makofi, kwa sababu huu ni mtu ana huruma. Youth for youth, na unaibia youth mwenzako, wewe ni mtu aina gani? Si uende uibie wasee wako huko kwa nini, kwa parliament huko eh? So hebu sikizeni hapa, alikuwa anaiuza pesa ngapi? Imagine something worth 100,000 you're going to sell it 8,700. Wewe ni mtu kidhinya sana, wewe ni mtu ambao ukipatikana unafaa kufinywa. But wacha tusikie hapa.
Mimi mkiniibia hii town najua nawapataga tu. Mtu yote ameniibia hii town muulize. Ai, unaamkaga tu unanipata hapo kwako.
Yes, so guys, guess what? The camera has been found.
Yeah.
Ndio hii hapo.
Ndio hapa sasa nataka kukabidhi kijana wetu mali yake.
Na usinizoee na usituzoee baby. Si ndio Rigo?
We are the detectives. Tumefanya kazi.
Hii ni prime lens yako.
Yes, ndio hii, the prime lens ndio hii.
Aha.
Body kit ndio hii.
Aha.
Acha nifunge. Na mics pia. Wamezitrace ma detectives wangu.
Ndio hii hapa.
So,
Alafu natuita goon.
Hapa sasa nikwambie kweli. I know you. Tunakujua. Mi personally nakujua.
Yes.
Nakupatia tu like hata few hours. Sawa? Kuja tu tuambie tu pole. Mimi nataka kitu kingine. Sema tu pole. Na usipo, sio tunaishi mbali, unaishi Mwiki. I know you personally.
Yes.
Sawa?
We are, in fact tuko na picha yako
Ulienda ukauza
Yes.
na kwa picha niyo.
So unaona ako kachokora ndo kalikuwa kamechukua. Imagine kitu ya 100,000 unaenda kuuza 8,000. Kijana, eh? Unaharibia wasee maisha sababu ya tamaa zako.
Oh, anyway, congratulations so much commentator mazee, rudi job mzee mzito. We piga job yako safi clean kwa sababu inajipa na lazima ijipe. Lakini weka chokora wewe, can you find these guys and just apologize, because at the end of the day at least them wako bado na spirit ya mayouth for youth, wanasema ni aje, we kuja uombe msamaha story ishe. Lakini mpumbavu hii unaweza chomwa very soon usipo. Acha hii tabia yako. Next ni nani? Our sister Pretty Vingi inasemekana tena amekuwa involved in an accident. Remember just recently this lady alipata accident mbaya mpaka to the extent yenye alikuwa amelazwa. Tena akapata accident. Ni kwa nini? Maswara zinatoka wapi? Sikia.
This girl, Pretty Vishy, is the reason why I'm here to talk about this. When we were dating, she asked that I give her my laptop that she will use and bring back for me. I said, okay, use it and bring for me. Then we ended our relationship, which was like over a month ago. Since then, I've been telling her to bring back my laptop for me. She's refusing. I've sent her mom to her, sent her friend Becky to her. She's refusing. So I don't know what she's feeling like or what she wants. So and me, I don't want to cause issues or cause scenes. So that's why I'm here to tell you guys to please help me tell her to bring my laptop for me. Thank you, because I need it. Thank you guys.
So our sister Pretty Vingi ni kama alikuwa ananyanduliwa na Rasta Manapa kutoka Ojoland. So huyu msee wa Ojoland after kunyandua Nyash, yeye wanapenda Nyash, unajua Nigerians wanapenda Nyash sana, wakaona Pretty Vingi akona vingi vya Nyash, akafanya nini? Akapenda kuvigonga, anavislap, anavislap, anavislap. Alafu Pretty Vingi ni kama amekatalia nini? Amekatalia ile laptop ya hawa watu from Igbo land. Now the problem here is that alimsaidia afanye nayo job, but ni kama after msee kuonjaonja nyasha akaona hii mafuta ni mingi sana, hii imeongezwa, hapana, hizi mboga ziko na mboga mingi. Akajaribu kufanya nini? Akadump our sister. Kudump our sister akamwambia sasa juu umenidump na kila kitu yenye nimebaki nayo we ni dump nayo, which of course that translates to thieving, stealing, e-buying. Of course. So ndio kwa maana mimi nashindwa. Sister yetu mbona anapatapata hizi maajali? Pretty Vingi, you will need to visit yourself and say, enough of this. Hizi vitu za wanaija. Ay. Hizi vitu za wanaija, my sister, zinaweza kukupeleka choo mapema. So it is just best for you to stay away from them. Because hawa wasee ni kama wanatumia ile madongodongo yao. Yeah? Imagine dem apate tu accident recently, amepona, ako pilka pilka zake hapa na pale, makeups kawaida, si unajua tu madenge. Alafu ati yo nguo imeingia katikati ya nini? Nguo imeingia katikati ya taya ya nini? Ya nduthi. Dem bu ameanguka chini na msee wa nduthi. Hawezi sue mtu wa nduthi, hata mtu wa nduthi anaweza msue kwa sababu wewe umevaa nguo na hujakaa fiti, unatuangusha kidogo tukufe kuu. Hebu angalia hapa. So this is our sister Pretty Vingi manze, angalia venye dress ilikuwa imeingia hapa. Hii ni Juju man. The Juju man anajaribu kufanya nini our sister hapa? Kwa sababu you explain is of me no get. So our kasisi ndiye haka hapa, lakini haga iko fiti, si ndio? Be safe out there na wachana vitu za watu.